Ya kutega pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa niwafafanulie kitu kimoja, sawa jamani? Twende kwa tunyoshe maelezo kwanza. Hela, pesa haitafutwi, pesa inategwa. Pesa inategwa, pesa inategwa, pesa inategwa. Hapo nje hapo wameweka vitega pesa, wanauza visakramenti ndio wanatega pesa hapo. Wengine sijui kule nje kule kuna migahawa, hivyo ndio vitega pesa hivyo. Ukipita pale na pesa yako itanasa tu, njaa itakuma, utakula tu, utakula tu. Kuna dada zinapita hapo, hivyo ni vitega pesa hivyo, hivyo ndio vitega nini? Vitega pesa. Ukipita pale pesa yako itanasa. Umenipata? Kumbe pesa inategwa, pesa inategwa. Namna ya kutega pesa, namna ya kutega pesa, mitego ya pesa. Mtego wa kwanza wa pesa ni kuweka akiba. Mtego wa kwanza wa pesa ni kuweka nini? Akiba. Unatega pesa kwa kuweka akiba. Tumsifu Yesu Kristo. Akiba ni chanzo cha mapato. Akiba ni chanzo cha mapato. Sasa hapa tusikizane vizuri, tusikizane vizuri kabisa kabisa hapa. Kuna namna tatu za kuweka akiba. Namna tatu za kuweka nini? Akiba. Akiba, namna ya kwanza ya kuweka akiba, Waswahili mtaniambia tunasema kwa Kiswahili ni strict saving budgeting. Strict saving and budgeting. Kuweka budget kwa kubana matumizi. Yaani hapa leo hapa nafundisha namna ya budget. Namna ya kunini? Ya kubudget na kuweka akiba. Kuweka budget na kuweka budget ya kubana matumizi. Ya kwanza hiyo ni kanuni yake ni 3 3 3. Ni moja chini ya tatu, moja chini ya tatu, moja chini ya tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Moja chini ya tatu, moja chini ya tatu, moja chini ya tatu. Yaani ukipata shilingi 100, kila hela unayopata utagawanya kwa tatu. Theluthi moja utaweka akiba. Ukipata 100,000 utagawanya kwa tatu, unapata ngapi? 33,333, si ndio? Point tatu tatu tatu, si ndio? Utaweka akiba benki au sehemu yoyote ambapo wanauchumi wameshauri na sheria ya nchi inaruhusu. Theluthi inayofuatia utaitumia katika matumizi yako ya muhimu kama vile chakula, mavazi, malazi. Sawa mpendwa? Na theluthi inayofuatia ya tatu utafanyia mambo ya maendeleo. Mambo ya nini? Ya maendeleo. Narudia tena kwa maslahi yako wewe. Hela yoyote utakayopata, hii ni mbinu ya kwanza. Hii ni mbinu ya kwanza. Pesa yoyote utakayopata utagawanya kwa ngapi? Kwa tatu. Theluthi ya kwanza utaweka akiba benki au mahali popote pale ambapo wewe umependa kuweka, panapokubaliwa na wanauchumi au sheria ya nchi inaruhusu kuweka akiba. Sawa. Moja ya tatu inayofuatia unafanyia nini? Matumizi ya muhimu, si ndio? Moja ya tatu inabakia mambo ya maendeleo. Mfano kama ulikuwa unataka kujenga nyumba, ile ya tatu ile tena kuna kule. Tuko pamoja pendwa? Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja eh? Hiyo ni mbinu ya kwanza. Sasa hiyo mbinu ya kwanza hiyo hapo hiyo inaitwa ni bajeti ya kubana matumizi. Ni bajeti ya kubana nini? Matumizi, ambayo utaweka akiba asilimia 33.333 au theluthi moja, utatumia asilimia tatu 33.333 au theluthi mbili, theluthi ya pili na kadhalika. Sawa mpendwa? Hii inawafaa sana.
Vijana inawafaa sana hii, kwa kuwa wao hawana mambo mengi. Hii faida yake ni kwamba inakuletea maendeleo ya haraka sana. Namna ya pili ya kuweka akiba, namna ya pili ya budgeting ni tunasema hii sasa, hii ni loose saving budgeting. Ehe, Mswahili wangu unasemaje hapo Kiswahili? Loose saving budgeting. Sasa hii maana yake ni budget ambayo si ya kubana matumizi. Budget isiyokuwa ya kubana matumizi. Ukipata hii sasa, hii hapa hela utakayopata 50% ya hela unayopata unaitumia kwa matumizi yako ya kawaida. 50% matumizi yako ya kawaida. Tuko pamoja eh? 30% utaitumia kwa ajili ya nini? Ya kulipa madeni. Utaitumia kwa ajili ya nini? Ya kuweka akiba. Utaitumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwekeza. Tuko pamoja? 20% utaitumia kwa mahitaji wazungu wanasema for wants. Tutasemaje hivi? Yaani kwa mfano mimi hapa, mimi naye smartphone. Kuwa na smartphone, tuseme kuwa na simu ni hitaji. Kuwa na simu ni nini? Ni hitaji. Lakini kuwa na smartphone hiyo inawezekana ikawa ni want. Kula chakula ni lazima, lakini wewe unabadilisha kamboga kidogo na kula kanyama kidogo, hiyo ni want. Kwa hivyo utatumia 50% mahitaji ya kawaida, 30% kulipa madeni, 30% kulipa madeni, kuwekeza, lakini pia akiba. 20% utatumia katika mambo yale ambayo Waswahili mniambie, eti want kwa Kiswahili tunasemaje? Want tunasemaje? Mimi hapa kwenda Mwanjelwa na gari langu binafsi, hiyo ni want. Lakini kwenda Mwanjelwa ni muhimu. Kwenda mimi Dar es Salaam kwa gari fulani la anasa ni want. Kwenda kwa gari tu lolote ile, hiyo ni need. Tunasemaje? Naam? Yaani luxury, hii want inamaanisha ni luxury. Anasa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuseme hivi, tuseme basi 50% utatumia kwa mahitaji ya lazima. Sawa? 30% kulipa madeni, kuwekeza, pamoja na nini? Na kuweka akiba. 20% mahitaji ambayo ni yenye asili kama anasa hivi, lakini ya muhimu. Mfano, kulipia kingamuzi ni anasa hiyo. Kushona kasuti fulani kamesimama hivi, hiyo ni anasa hiyo. Kulipia mchango sijui wa harusi sijui, ni anasa hiyo eh. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu akifa kumchongea sanduku ni muhimu, si ndio? Ila sanduku la milioni 3 hiyo ni anasa hiyo. Lakini vitu vingine vya muhimu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja? Sasa hii ya pili ni kama ngumu, ngoja sasa niwasaidie kuweza katika maelezo rahisi zaidi. Au hela yote utakayopata, 40% matumizi ya muhimu, 10% kalipe zaka, 10% kalipe madeni, 10% kaweke akiba, 10% kaingize kwenye mradi, 20% utatumia katika mahitaji yale yasiyo ya lazima sana, mfano kubadili kamboga, kununua kasuti, kabia kidogo, kulipia king'amuzi, michango ya harusi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mmenipata eh? Basi hiyo ni namna ya pili. Hii namna ya pili haifai kutumika kwa vijana. Kwa vijana hii haifai kutumika. Hii inafaa kutumika kwa wazee wastaafu ambao tayari wameshajijenga. Wewe mwenzangu na mimi huna hata nyumba, unaanza sijui kuweka sijui nini nini sijui taangukia pua. Kwa hivyo hii kwa wale ambao wanaanza wamesha staafu, wale watu tayari wana hela zao, hii ndio inafaa hii. Tumsifu Yesu Kristo. Na hii nyingine sasa, hii ni kwa Kiingereza nimesema surplus or emergency budgeting and saving. Surplus or emergency budgeting and saving. Surplus or emergency budgeting and saving. Yaani kuna muda fulani unakuwa unapata hela, unapata pesa, lakini pesa umepata bila kutarajia, bila kutarajia. Umepita pale umeokota hela, umeokota shilingi 200,000 hivi, umeokota 200,000, utaifanyia nini hiyo? Au huna hili na hili, mtu amekupatia shilingi 50,000 hiyo, utaifanyia nini hiyo? Au ulikuwa unataka uende kutumia hela kufanyia kitu fulani, sawa, unaambiwa kwamba ile pale mmesamehewa ile nani, hamtalipia. Tunapata hela kama hizo mna mwezi, si ndio jamani? Ukipata hela kama hiyo utaitumia namna ifuatayo. Utagawanya kwa tatu. Utagawanya kwa tatu. Moja ya tatu ile ya kwanza utaitumia wewe. Ile mbili ya tatu inayobakia nenda kaweke akiba. Kaweke nini? Akiba. Ukipata hela, wewe sinzia sana, sinzia. Sinzia. Mama Maria, inatosha, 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 inatosha tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ya mwisho ipo hivi, hii ya mwisho iko hivi. Umepata pesa kwa bahati. Unapopata pesa ambayo haukuitarajia, zawadi umeokota au sijui umepata kwa namna yote ile, pesa halali kwa bahati, hiyo pesa utaigawanya kwa tatu. Mbili ya tatu utaweka benki, moja ya tatu utaitumia. Tuko pamoja jamani? Hii ndio njia ya kuweka akiba. Sawa pendwa? Zilizopatia ni rahisi. Ya pili, namna ya pili ya kupata pesa ni kutunza rekodi za mapato na matumizi ya pesa zako.